Karibu, karibu. Karibu. Hizi kazi zote utazifanya wewe. Hizi.
Sasa kwa brother atakuniambia umenunua geti la kusukuma la kusukuma hivi.
Huku ni mjini. Si unajua maisha yanabadilika.
Gorofa.
Gorofa Kwani vipi?
Blaza umeendelea katika watu walioendelea, wewe blaza umeendelea. Blaza umeendelea. Sasa mwana, mbona hata hujatuambia kama umejenga gorofa baba? Mbona hujasema?
Kusema kitu gani? Na maana matatizo ninayopata nitangaze na mafanikio pia nitangaze, nimtangazie nene mafanikio mtaona kwa macho.
Sasa si ndo nimeona sasa.
Sasa wewe ndio kama umeona kaa kimya. Habari za kumwambia bi mkubwa kama sasa hivi tunakaa kwenye gorofa.
Wewe blaza una maisha mazuri saa hizi. Yaani katika watu ambao wana asilimia maisha mazuri na wewe lazima kutaje, mimi nishaona dalili.
Kwa hiyo wewe unataka kurudi nyumbani au?
Sasa narudi vipi wakati nishaingia mjini? Hebu tumkaribishe basi.
Twende sasa, umbea tu. Kwanza kusema si mafanikio si ameenda akarudi. Si nini? Twende.
Una maisha?
Hivi shemeji. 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 We shemeji. Shemeji. We shemeji, mimi sina kuita au?
Shemeji nisikilize. Shemeji sikiliza. Shemeji mimi nishakuona. Toka nimekanyaga tu nyumba hii. Nakuchora tu, nakuchora, mimi nakuangalia tu, nakuangalia. Sasa niaje na mimi ninenepe hapa kwani shida iko wapi?
Hivi aliyokuambia unakula chakula cha mwenzako afu unanenepa ni nani? Eti niache nile ninenepe.
Hey.
Sasa hapo unapokula unapokaa unajiachia mpaka unanenepa pa kwako.
Siku kwa ndugu yangu, kakaangu.
We vipi kwa ndugu yako kwako? Tafuta kwako ili ukae na wewe ule unenepe. Hivi ushasema vya kakako, utaondoka utaviacha.
Kwa taarifa yako mimi nimekuja kukaa na siondoki.
Utaondoka.
Siondoki sasa.
Sasa nisikilize. Mimi sijakuja kupigana kelele na wewe. Sijui unanielewa? Kama tukienda sawa, humu ndani utakaa kwa amani, utakula na utanenepa. Ila kama ukifanya unavyotaka wewe, nyumba hii utapaona pachungu. Si umenielewa?
Haya, unasemaje?
Okay, hilo ndo loliacha. Kwa hapo tayari kwenda na mimi sawa, si ndio eh?
So hapo kwenda sawa, mimi ndo mnataka kunichanganya. Wewe si mke wa kakaangu?
Sasa nikiwa mke wa kakako, nachokwambia mimi nataka unisikilize na ninachokitaka mimi na wewe ufanye hicho hicho.
Tunaendaje sawa sasa?
Si umenielewa? Hapo baba, sina shida na wewe. Utakaa, utaenjoy, utarelax, lakini ukijifanya wewe kaka kaka, chakula chooni.
Haya, niambie unasemaje?
Mimi nataka hapa tutoke.
Tokina mimi ndio.
Unisindikize huko kwenda kupaka rangi. Kabla tujaenda hiyo safari, naomba unifuate chumbani na maongezi na wewe. Nifuate chumbani.
Chumbani. Nani shemeji sikiliza. Shemeji nakwambia mimi siji. Wewe shemeji nirudi kijijini mimi. Siji.
Uje.
Mimi siji. Nije chumbani kwa kakaangu. Nije nifuate nini?
Uje.
Siwezi nikaja na nakwambia hivi, hiyo tabia unayoanzisha mimi nitamwambia kaka.
Sasa nisikilize. Tusipigizane kelele. Usiniumize kichwa nisikuumize kichwa. Wewe si hutaki kufanya ninavyotaka mimi?
Siwezi. Wewe unataka nirudi kijijini ndo dawa yako. Mimi sirudi, nishakanyaga hapa nisiondoke.
Basi nisikilize. Akirudi kakako, nitamwambia umenichungulia chooni. Umenifuata pili nimeenda chumbani, umenifuata, umenichungulia. Kwa hiyo tutaona. Wewe unajifanya mja.
Uongo.
Usipotaka ninachokwambia, babu, hii Dar es Salaam utaiona kama kituo cha polisi. Akirudi huyo kakako, kwanza kakako yuko hapa. Nitamwambia umenichungulia chooni ninavyokoga, tena umepanda kwenye stuli.
Ha.
Pili umenifuata mpaka chumbani.
Ha.
Umenilazimisha na kunibaka.
Uongo, uongo, uongo.
He? Sasa utajua kama mwogo au kiazi. Wewe unakataa mimi ninachokwambia.
Shemeji.
Unasemaje sasa?
Sasa shemeji, wewe sikiliza. Sasa ukimwambia wewe si uongo huo, atajua uongo utakuwa ukweli lakini
Kwa hiyo hatuweza kuamini kama mimi ninachoongea ni cha uongo. Lazima ataniamini mimi mke wake ninayempa usingizi. Kwa hiyo aidha kubaki au kunifuata, utaenda uende.
basi wewe twende.
Utaenda eh?
Ina.
Hayo ndo maneno. Unakuwa kama kijijini, ushafika mjini wewe. Shamba kilimo, dawa mambo kama haya. Wewe vipi? Yaani shemeji yangu. Hilo jina la shemeji kwanza nataka niliue. Sasa hivi nataka nikuite baby baby.
Wewe.
Jina la mjini lo, jina la shemeji la kizamani.
Maana hata kichotokea siamini. Kuna ile unakataa, kumbe unakataa bahati.
Sasa sinakwambia.
Sasa nilitaka kukataa bahati.
Sasa umeona.
Shemeji una mambo unanipa wewe.
Niite mpenzi baby, nikuite ile habibi.
Ah. Sijawahi.
Basi mimi ndo first here.
Ai.
Au unasemaje?
Ah, umenimaliza.
Sasa baby, yani mimi sasa hivi sio uniogope, naomba relax, jiachie, umenielewa? Yani hapa tunamwombea anatoka tu, yani siku akishinda nyumbani na yeye atatunyima raha zetu.
Kabisa.
Kama le ya laiti nakupenda pasi kifani tofauti sikutili moyoni sikuachi leo na kesho peponi.
Mimi sikiliza. Nisikilize basi. Acha acha acha. Kijijini watanisikia sirudi. Watanisikia kwenye jina tu huyo huyo sirudi.
Na unarudiji kwa mfano
Mapenzi kama ndo haya. Basi tu we liwalo na liwe.
liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Yani yule ndugu yako, yani shughuli haiwezi kama wewe. Kweli watu wa kijijini nyinyi mna nguvu, mashallah, Mwenyezi Mungu kawajalia.
Yaani ile unasikiaga watu vijijini wana nguvu kuliko watu wa mjini.
Ni kweli.
Ni sahihi.
Sasa kaka yako naye katokea wapi? Yaani mimi niko nasikiaga tu watu wa kijijini. Oh, watu wa kijijini wana mambo, wana nguvu. Yaani leo ndo nimejionea.
Yaani watu wa vijijini ndo walivyo. Wao wana mambo yale. Ndo kama ameniona.
Hivi huyo kakako ametokea wapi? Mbona kama sio kama wewe jamani?
Sasa nikupe siri yake. Yule aliumwa.
Ah, ndo maana yani ananichoshaga. Yaani tamani kumwambia hebu niachege basi, ila kwa kuwa nimekupata wewe, yani hata halali tu. Arudi mbili atijua mwenyewe.
Shughuli mimi namaliza.
Hey, ni walo naliwe leo namtangaza huyu hapa, huyu nampenda.
We. Wewe.
Hiyo ni walo naliwe hapo.
Amka bwege mkubwa.
Shemeji bwana kaka.
Kwa katika majukumu uliyokuambia niende pia jukumu moja hapo kuna nitekeleza, sio?
Sasa nani kaka, mimi nani shemeji mwenyewe ndo kataka kwamba nikae hapa tupige story mbili tatu.
Upige naye story alafu nimekuja muda kishenzi ulikuwa unatoa siri zangu, kwa nini useme mimi naumwa?
Sasa bwana, si kunauma wewe, si kweli kwani uongo?
Siri hiyo wawili tunajua mimi wewe na mzazi wetu aliyokuambia umwambie huyu nani?
Yeye mwenyewe ndo kataka story, tulikuwa tunapiga story mimi na yeye.
Ah. Nyumba ya nani?
Nyumba ya kakangu.
Toa kaka. Nyumba ya nani?
Sasa si blaza wewe.
Ya kwangu bezako nani? Mimi na ndugu na wewe tena. Hii nyumba ya kwangu mimi, si ndio? Alokuleta hapa nani?
Wewe.
Nauli.
Wewe.
Afanya tuondoke.
Niende wapi tena bwana? Unaenda kunirudisha mimi kijijini kufanya nini?
Sasa wewe si kwenu kule, hapa kwenu unaang'ania.
Bwana mimi niache, mimi nishafika mjini, mimi siondoki.
Umevunja mkataba, umeruka na mke wa bosi, fanya tuondoke.
Nani kaka sasa unanipeleka wapi huko? Mimi unanipeleka wapi sasa unanipeleka wapi? Nani shemeji?
Wewe nikipandisha silaha zangu hapa.
Ngoja basi tumite shemeji tuongee.
Ngoja kwanza.
Sasa unanifukuzaje kirahisi rahisi hivyo?
Wewe tangia umekuja ushakuona mimi nibadilisha mavazi.
Unavaa hivyo hivyo.
Mafanikio ya nyumba unajua amepataje pataje?
Shemeji!
Wewe nisikilize.
Lakini sina
Umetoka kula chipsi kuku?
shemeji!
Wewe umetoka kula chipsi kuku?
Hamna.
Basi bora urudi kwenu kwa sababu mimi nitakuua. Mungu amuuliza.
Blaza.
Twende!
Sasa sikiliza, nisikilize.
Twende huku. Wewe.
Nani
Twende, unaenda nyumbani.
Mama hana taarifa sasa, unanirudishaje ghafla?
Mamako taarifa nayo, kachukua begi lako uondoke. Bwana wewe usinizuie zuie kwenye nyumba yangu, usinipe shida.
Nisikilize.
Wewe mbwa wewe.
Shemeji.
Sika! Jamani. Nenda. Siku mbili tu, siku tatu hizi hapa mimi mwenyewe nishaanza kukonda konda. Mazingira yenyewe machafu. Nimekuleta jukumu yako kusukuma lile geti lile pale. Geti unaliacha. Wewe mbwa nini?
Lakini mimi ni mdogo wako wa damu lakini najua.
Sina damu na wewe, nenda bwana. Bwana ondoka bwana, tafuta sehemu ya kwenda. Ushakwambia mimi sibadilisha mavazi tangia nimekuja, ustuki tu.
Basi mimi nipe nauli.
Nini?
Nauli ya kurudi.
Wewe nenda kwa mguu. Mbona kuna mwamba kutoka Kigoma hadi Dar, fresh tu. Wewe nenda.
Bwana mimi sirudi bwana.
Wewe bana wewe kachukua begi yako uondoke. Mimi nitakung'oa meno ujue. Wewe nitakung'oa meno wewe. Wewe bwege nini wewe? Wewe nani? Sara. Sara naye rafiki yangu kazimika na umchizi.